Mwaka 1944, wakati vita ya pili ya dunia ikielekea mwisho, wanaume 32 na mwanamke mmoja wanakwama katika kisiwa kilicho mbali sana na nchi kavu. Watu hawa wanaishi huko mpaka walipokuja kuokolewa mwaka 1951. Lakini wakati wanaokolewa ni wanaume 21 tu walikuwa wamesalia. Baada ya muda mwanamke huyu anaanza kueleza namna watu hao walivyokuwa wakiuana kisa penzi lake. Lakini pia wanaume hao wanaamua kueleza upande wao wa pili. Nini kilitokea na je, nani ni mkweli? Ungana nami katika video hii ili uweze kufahamu kwa undani kuhusu kisa hiki. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Katika bahari ya Pasifiki ya Magharibi kuna msululu wa visiwa vinavyoitwa Mariana. Visiwa hivi vinamilikiwa na Marekani kwa sasa, lakini kabla ya vita ya pili ya dunia kuisha vilikuwa chini ya Japan, na makampuni ya kilimo ya Kijapan yalikuwa na mashamba yao huko. Katika visiwa hivyo kuna kisiwa kimoja kinachoitwa Anatahan. Huko pia kulikuwa na mashamba ya kampuni fulani ya Kijapan. Kampuni hii ilimwajiri msimamizi wa shamba aitwaye Soichi Higa, ambaye alikuwa na mkewe aliyeitwa Kazuko. Lakini pia kulikuwa na msaidizi wao aliyeitwa Gensaburo Yoshino. Watu hao walikuwa kisiwani huko kwa ajili ya kazi tu, lakini makazi yao rasmi yalikuwa ni Japan. Sasa wakati vita ikiendelea, Soichi anapata habari kuwa Japani inazidi kuelemewa na kwamba Marekani inafanya mashambulizi ya hatari. Akaamua kufunga safari kutoka kisiwani Anatahan na kuelekea kisiwa kingine kinachoitwa Saipan ili kumchukua dada yake aliyekuwa anaishi huko. Baada ya kufika huko, Soichi hakuweza kurudi tena Anatahan, kwani vita kati ya Marekani na Japan ilikuwa imefika mpaka maeneo ya visiwa hivyo vya Mariana. Kule kisiwani Anatahan, mke wa Soichi alibaki na msimamizi aitwaye Yoshino. Wakati vita ikiendelea, meli moja ya Kijapani ilishambuliwa na ndege ya Kimarekani. Kwa bahati nzuri ilijikongoja mpaka kisiwani Anatahan, ambapo wanaume 31 kutoka jeshi la maji walinusurika na hivyo wakakwama katika kisiwa hicho. Watu hao walikuwa ni vijana wa umri wa miaka 18 mpaka mwisho wa miaka 20 hivi. Ni vijana waliochukuliwa kwa ajili ya kupigania taifa lao dhidi ya mataifa yaliyokuwa upande wa pili wa vita ya pili ya dunia. Baada ya kufika kisiwani hapo, maana yake kisiwa kizima sasa kulikuwa na watu 33, wanaume 32 na mwanamke mmoja ambaye ni Kazuko. Yoshino ambaye ni msaidizi wa shamba alijua tu wanaume hao wanaweza kumfanyia unyama mke wa bosi wake, hivyo akakubaliana na Kazuko kuwa yeye ajifanye ndiye mume wake ili wale wanamaji wasishawishike kumtumia kingono. Maisha ya kisiwani yakaanza, huku wanaume hao wakishirikiana katika kupata mahitaji, hasa chakula. Kwa kuwa ardhi hiyo ilikuwa na rutuba, walikuwa wakilima viazi na wakawa wakijihusisha na uvuvi wa hapa na pale. Katika wakati wote huo, Yoshino alikuwa akijifanya ndiye mume wa Kazuko. Lakini lazima uelewe kuwa Kazuko kuwa mke wa mtu haikuwazuia wanaume wengine kumtamani, ukizingatia ndiye mwanamke pekee kisiwani. Siku moja wanamaji wawili wakiwa katika kutafuta tafuta chakula kisiwani hapo, walikutana na mabaki ya mwili wa mtu aliyekuwa rubani wa ndege ambayo ilianguka kisiwani hapo. Mwili huo ulikuwa na bunduki mbili. Baada ya wanamaji hawa kupata bunduki hizo, mambo yakabadilika, kwani sasa walikuwa na nguvu ya kuwatawala wengine, na mmoja wao akaamua kujipatia mke kilazima. Hivyo akamfata Yoshino na kumtishia kuwa akae pembeni na amwachie Kazuko awe mke wake. Yoshino hakuwa na namna, ikabidi akae pembeni. Hivyo sasa Kazuko akawa na mume mpya. Haikupita muda, mume huyu wa pili wa Kazuko akakutwa amefariki, na sababu za kifo chake zinatatanisha, kwani Kazuko anadai kuwa mtu huyu alianguka kutoka kilimani na wengine walidai kuwa aliuawa na Yoshino, msaidizi wa shamba la mume wa Kazuko. Haikupita muda, Yoshino naye alikutwa amefariki kwa kuchomwa na kisu, na sasa Kazuko akachukuliwa kama mke na mwanaume mwingine. Huu ukawa mwanzo wa wanaume hawa kupigana na kuuana kisa penzi la Kazuko. Wakati hayo yakiendelea, siku ya tarehe 2 Septemba mwaka 1945, Japani walijisalimisha rasmi na vita ikaisha. Lakini watu hawa kisiwani hawakuwa na taarifa hiyo, waliendelea na maisha yao kama kawaida, wakidhani vita inaendelea.
Waliendelea kupambana na kuuana kisa Kazuko. Kuna taarifa zinadai kuwa Kazuko mwenyewe alikuwa akikubali kulala na wanaume tofauti tofauti, jambo lililowafanya kuwe na ugomvi mkubwa kati ya watu hawa. Inadaiwa kuwa meli za Kimarekani zilikuwa zikipita katika visiwa hivyo na kuwapa msaada wa kuwarudisha Japan. Watu wengi walikubali, lakini walipofika katika kisiwa cha Anatahan, wanamaji hao waliokwama waligoma kuokolewa, wakidhani kuwa Wamarekani hao wanawadanganya kuhusu vita kuisha na endapo watapanda meli zao basi watauawa. Lakini pia hawakuwa wakiamini kuwa Japan, taifa lenye nguvu, limejisalimisha katika vita hiyo. Watu hao wakaendelea kuishi kisiwani hapo na miaka ikazidi kwenda. Vita dhidi ya penzi la Kazuko iliendelea. Ikafika wakati wanaume 11 wakafariki. Wanaume hawa wakapata ufahamu kuwa wasipoungana wote watakufa kisa mwanamke. Hivyo wakakubaliana kuwa ikiwa watamuua mwanamke huyo, basi ugomvi kati yao utakuwa umeisha. Kazuko alipogundua hilo, akakimbia na kuanza kuishi maisha ya kujificha katika mapori ya kisiwa hicho. Baada ya muda, meli ya Wamarekani ilikuja na kumwokoa, lakini baadaye pia meli ya Wamarekani hao ilikuja na barua kutoka kwa ndugu na jamaa wa wale wanamaji waliokwama kisiwani ili kuwathibitishia kuwa vita imekwisha. Na hapo ndipo walipoamua kukubali na kuondoka na Wamarekani wakirejea Japan. Baada ya kurudi Japan, Kazuko alikuta mume wake amekwisha oa mwanamke mwingine na tayari wana watoto. Mume wake anadai alidhani mkewe amekwisha fariki kwenye vita huko kisiwani. Maisha yalikuwa magumu kwa Kazuko, hivyo akaamua kutafuta pesa kwa njia nyingine. Kwa kuwa habari ya mwanamke aliyekwama kisiwani na wanaume zaidi ya 30 ilikuwa kubwa sana, Kazuko akageukia katika vyombo vya habari na kuanza kutoa simulizi za namna alivyoweza kusurvive kisiwani mbele ya wanaume hao. Kazuko alizunguka nchi nzima akipewa sifa kama mwanamke shujaa, akapewa mpaka jina la Malkia wa Anatahan. Akaigiza mpaka filamu zilizoelezea kisa cha watu waliokwama kisiwani huko, lakini uigizaji wake ulikosolewa sana, kwani hakuwa na uwezo mkubwa wa kuigiza. Wanaume waliosalia walikasirishwa sana na kile alichokuwa anaeleza Kazuko. Walidai mambo mengi yalikuwa ni uongo, hivyo wakaamua kuandika kitabu chao wakieleza ukweli wao. Katika kitabu hicho kilichoitwa The Lost Men of Anatahan, walieleza namna Kazuko alivyokuwa akiwarubuni wanaume hao na kuwafanya wauane wao kwa wao. Ghafla sifa ya Kazuko ikaanza kuchafuka na akaanza kuchekwa kila kona. Inaelezwa baada ya kushindwa maisha ya mjini kutokana na watu kumnyoshea vidole, aliamua kukimbilia vijijini, ambako wengine wanadai alipata mume mwingine na wengine wanadai alikutana na mume wake kisha wakaoana, kisha kwa pamoja wakafungua mgahawa. Kazuko alifariki akiwa na umri wa miaka 51 kutokana na uvimbe katika ubongo. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.